Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out through my WhatsApp number. You go on my TikTok bio, the Lucky Mum Debra Nyanchoka, where you see the word phone, you just press it. It will bring you to my WhatsApp, and then we can talk from there. So, ninataka kuongea vitu mbili. Yes, niongelelee mambo mawili. Kwanza, kuweka siri. Ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu ama ukiwa kwa nyumba ya tajiri yako, kuna vitu unafaa kufanya kama kuweka siri ya hiyo nyumba. Unajipata tu inabidi. Maybe ninashare hivi kwa sababu I've been handling cases na kuna zingine ninaona ni kama ni za kutisha. Unaambiwa usiingie kwa room fulani. Kuna watu wako very eager. Mtu anataka kusema mbona ninaambiwa nisiingie hapa? Because I shared with another lady. I know she might be watching. Akaniambia like, mimi tangu nikuje sijawahi ingia room ya Waititu na Waiguru. Hiyo bedroom yao mimi sijawahi kuingia na nilikatazwa. Naenda kumaliza contract na sijawahi ingia kwa hiyo room. Sasa alikuwa anashinda, hajawahi fanya usafi kwa hiyo room tangu aingie na anaenda kumaliza contract. So yeye anaendelea tu na maisha yake ya kawaida, anaendelea na maisha yake ya kawaida. So siku moja akaona hiyo room ya Waititu imefunguliwa. Then na penye alikuwa anafanya usafi kwa kijana, kwa room ya kijana. Unajua watu wanaishi nyumba moja, kila mtu ako na room yake. So room ya kijana ilikuwa karibu na Waititu. So kwenda kufungua hivi kwa room ya kijana, ati akaona mamba mtoto. Mamba mtoto amekaa kwa kiti yenye ilikuwa kwa hiyo room. Sasa akashindwa anafanya nini? Ni kitu ilimuogopesha sana, akashindwa. Sasa akaanza kuimagine kuwa ama hao watu wameweka mamba kwa nyumba. Hao watu huwa wanakuanga na mambo mengi sana. Ukianza kufuatilia unaweza kuwa na heart attack, unaweza kuwa na stress, unaweza kuwa na pressure. So akaangalia tu na akaogopa. Sasa akaniambia like, mom, kweli hii sikuwa naingia hii room lakini nimeona mamba mtoto. So in her mind she's imagining maybe kuna mamba kubwa kwa hiyo room ya Waititu. So amekuwa na wasiwasi, but still she's in that house. So nikamwambia hizo ni vitu zao wameweka, uko karibu kumaliza contract, hazijakuadhiri ama useme kuna kitu zimekufanyia. Yani unajua, yani at least kumcomfort, but najua utatense, najua utatense penye huko, like unaweza onaje mamba mtoto amekaa na alafu ulale kwa hiyo nyumba. Hao watu wanakuanga na vitu za kiajabu ajabu. Sio kila mtu ako, hao watu wako na vitu zingine za kiajabu ajabu. So I've not talked to her of late because aliniambia 2 weeks ago na sijui kulienda aje because hajani reach out juu nilimwambia kama hazija ku affect ni vitu zao. Kuna vitu wameweka. Kuna watu wanakaa na nyoka kwa nyumba moja. Wako tu nyoka imewekewa room fulani. So unaambiwa wewe wacha usiingie kwa hiyo room. Wao wanajua mbona wanakukataza. Watu wako na madhabahu tofauti tofauti. So huyo msichana bado hatujaongea. Hatujaongea, alinieleza. So sijui ni nini ilifanyika juu, lakini aliniambia yeye alikatazwa. Sasa she was imagining like huyo mamba mtoto alitoka kwa room ya Waititu. So kuna vitu unaweza jipata kwa hizi nyumba za mabosses. Saa zingine maombi inafanya kazi. Kuna vitu zingine yani by the way unashindwa sasa utatoroka, unaanzia wapi? Na kuna watu wengine ukitaja vitu zao zinakuletea shida. So up to now sijui what happened to the lady, lakini nilimwambia kama hazijawahi kuadhiri hizo vitu na umekatazwa kuingia kwa hiyo room, na maybe hiyo imekuja kwa hiyo room nyingine by mistake, so siwezi jua, but what you need, you need to pray. Because sasa unajua hao watu unaweza sema unatoroka, wanakufuata nyuma. Na watu ni watu wanapenda privacy by the way. So kama ni vitu zao unaona wamefuga pale, ni wewe na Mungu wako, uombe Mungu wako akupiganie utoke kwa hiyo nyumba ukiwa sawa.
Juu kuna watu wakirudi nyumbani hata wengine hawaongei. Haya, ingine ya pili, this is a different one again. Aliniambia tangu nyoka ya bosi wake ikufe ni 3 weeks imeisha, tangu hiyo siku hakuna mtu anamuongelesha. Wanasema yeye ndiye ameua hiyo nyoka. Kuna watu wanakaa kwa maombi, kuna watu wanajua kuomba, na pia tuombe tu Mungu atupatie hicho kipawa, unaweza kujiombea tu. So wakati alikuwa anaomba, walianza kusema yeye ndiye alifanya nyoka yao akakufa. Hizi ni zile vitu ukiambiwa unasikia una tense, una tense, though yeye anaenda kumaliza, ako karibu kumaliza contract pia, lakini wanaanza kumuuliza sasa utarudi. But hakuna amani tangu huyo nyoka akufe hapo ndani. Hakuna amani. Kuna watu wameajiriwa tu, mtu analisha tu nyoka, lakini yeye hakuwa analisha hiyo nyoka, but wakati ilikufa walianza kusema yeye ndio the cause. Ako tu pale ametulia. Sasa ndio maana najaribu kuongea mambo ya kuweka siri. Ndio unaona watu wengine unapata kama simu zao zimetrackiwa, ukifanya fanya kitu, ukieleza mtu ama upige hizo nyoka picha, utumie watu, unapata watu wengine hata wananyang'anywa simu kabisa na hawapatikani. Au watu wanapenda watu wa kuweka siri, wako na privacy kwao. Ukiona umekatazwa usiingie room fulani, hata usiwahi fikiria, assume like hiyo room haiexist. Assume like hiyo room haiexist kabisa. Yani assume like hakuna, ni wale unaona. Usiwe na ile tamaa unataka kujua, mimi haki natamani nione ni nini iko kwa hii room, ama wameweka gold. Hakuna gold imewekwa pale. Hakuna gold imewekwa pale. Kuna rooms zingine hata ni maiti zimewekwa hapo zinaoshwa, wao wenyewe wanajua vitu zenye wanafanyia. But nataka kuambia anybody who is watching, kama unafanya kazi kwa tajiri wako, inaweza kuwa hata ni Kenya, mahali popote pale penye unafanya kazi, unahitaji uwe mtu wa kuomba. Uwe mtu wa kuomba na umwaminie Mungu. Mtu akiwa na vitu zake hakuna kitu itakufanyia, lakini at least uombe tu Mungu akufunike hata macho usikutane na hizo vitu, kwa sababu maybe itakukosesha amani. Alafu watu wajifundishe ku keep secrets za hizi familia. Families are different. Families are different. Ukiona ukianza kutoboa siri zao, oh, mimi nimeona nyoka hapa hivi, mimi nimefanya hivi na hivi. Hizo ni vitu zenye zimekuwa zikikaa hapo, hazija kuadhiri, lakini maybe ile uoga. Najua una by the way unaweza ogopa. Hii sio kitu yenye, hii inataka tu roho. Hii inataka tu roho kabisa. But sasa ukiona kama kuna kitu kingine very sensitive, get away out ki professional. Kama unaweza toboa, urudishe kwa ofisi. Unaweza tulia siku kidogo, uone kama kuna kitu haijakufurahisha, lakini usionyeshane like I'm leaving this house because of hii nyoka. Na acha hii nyumba kwa sababu ya kitu fulani. Utatoboa. Tafuta kitu ingine. Ujua hao ni watu wenye wanakukosea kila siku. By the way, ni watu wako strong, ni watu huwa wanakosewa. Ukisikia mtu ni team strong, ni mtu anakosewa na anaona kama ni kawaida. But ukiona kama kuna kitu unaona inakufanya inakutia wasiwasi, ngoja siku moja wakukosee, usionyeshe like this is the reason I'm living here. Kama ni mtu amekuslap, useme mimi hakuna vile utanipiga, mimi naenda. Unajua unasingizia ile kitu yenye hawawezi imagine like this is the reason you are leaving their house. Kuweka siri. Najua ni kitu ya kuogopesha, lakini sometimes ni vizuri tukielimishana. You can check more on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na nimejaribu kucover zile yani types of fear yenye unaweza pata kwa hizi nyumba za mabosses, so that tufunzane kwa pamoja, at least mtu aanze kujua, ah, hizi vitu zina happen, kumbe sio mimi peke yangu nimeona nyoka kwa hizi nyumba, kumbe fulani anaona, kumbe fulani anaona. Yani at least uanze kujifundisha ku keep secret na uwe mtu wa kumuomba Mungu kabisa, juu yeye ndiye atakupigania. Vitu zingine ni za madhabahu ya kishetani, lakini ukimuomba Mungu atakuelekeza to the right direction. Thank you.